Bwana asifiwe sana. Karibu sana. Najua wakati huu ni wakati wa Pasaka, tunaposherehekea kufa msalabani, kufufuka kwa Yesu Kristo. Nataka tu nisome andiko, alafu naamini ya kwamba andiko hili baada ya kulisoma tutakwenda kushiriki neno la Bwana, na Bwana naamini ya kwamba atakubariki. Katika Marko 15:37-38, nasoma Biblia ya Kiswahili. And Jesus cried with a loud voice and gave up the ghost. And the veil of the temple was rent in twain from the top to the bottom. Yaani Biblia inazungumzia kuhusu msalaba. Hapa tumesoma wakati Yesu Kristo alikuwa msalabani, kuna vitu vingi vilifanyika wakati anashikwa kupelekwa msalabani. Kuna vitu vingi vilifanyika ambavyo vina maana tofauti tofauti katika maisha ya Mkristo leo, na mojawapo wakati alipokuwa msalabani kilichofanyika ni hii pazia ndani ya hekalu ilipo katika mara mbili. Hii pazia ndani ya hekalu katika mara mbili ilionyesha ya kwamba sasa tuko na access katika uwepo wa Bwana. Tumepata nafasi ya kuwa na access katika uwepo wa Bwana, maana pale zamani ilikuwa lazima tutegemee kuhani, ilikuwa lazima tutegemee makuhani wakuu, lakini sasa wewe na mimi tumepata access katika uwepo wa Bwana, na tunajua ya kwamba wale ambao tunaishi katika wale ambao mko dunia hii na katika nchi kama hii yetu, kuna watu huwezi tu kuwaona namna hiyo bila kubook appointment, upitie kwa secretary, upitie kwa personal assistant. Kama rais wetu huwezi kwenda kwake umuone namna hii, uingie katika nyumba, katika ikulu unataka kumuona rais, kuna protocols zimewekwa. Lakini huu mfalme wa wafalme ni wa ajabu sana, maana yeye ameondoa protocol zote. Aliyeumba mbingu na nchi, na yeye ndiye mfalme wa wafalme, ameondoa protocol zote ya kwamba wewe na mimi tunaweza kumfikia pasipo kupitia kwa mtu, pasipo kupitia kwa kitu, pasipo kupitia njia nyingine yawa yote. Maana njia ya msalaba ilifungua njia, wewe na mimi tunaweza kuingia katika uwepo wake na tukaweza kunena na kuargue kesi yetu pale. Yaani inaonyesha ya kwamba tumepata access kwa uwepo wake, tumepata access ya baraka zake, tumepata access ya neema zake wakati wa mahitaji. Wakati wa mahitaji kama sasa tukiwa katika nchi yetu, kila mtu anajua ya kwamba kuna mahitaji mbalimbali. Tunaona jinsi hali ya uchumi inakwenda chini, tunaona jinsi hali ya ugonjwa huu umetatiza sana na ni tishio kubwa. Tunaona hali ya biashara na mambo yale mengine, hakuna kitu kinachoenda na hakuna kitu kinachofanyika. Lakini huu ni wakati wako na mimi kuweza kuingia katika uwepo wa Bwana, maana pale ndipo kuna majibu, pale kuna amani, pale ndipo tutapata matumaini yetu. Huyu Mungu amesema, anasema katika neno lake ya kwamba njooni kwangu nyote msumbukao, nami nitawapatia pumziko. Yeye ndiye ana pumziko letu, niiteni na mimi nitawaitika. Yaani sisi sote tuna uwezo wa kuja katika uwepo wa Bwana. Ninakwenda wakati mwingine katika maofisi zingine, na pia wakati mwingine unaweza kuja kutaka kuniona katika ofisi na upate pengine kuna watu, basi ninapanga watu wanakuja mmoja mmoja, kuna mpangilio watu kuja mmoja mmoja. Lakini huyu mfalme wa wafalme ameamuru na ameahidi ya kwamba hata tukienda wote kwa wakati mmoja, ana uwezo wa kutusikia na ana uwezo wa kutushughulikia. Tunaelewa ya kwamba pale nyuma, hata wakati wa Esther, mnajua vizuri ya kwamba kwa mfalme ukiingia lazima angenyosha ile fimbo yake. Ile fimbo yake ukiiguza basi wewe umekubalika. Asiponyosha fimbo yake basi ni kumaanisha kwamba wewe maisha yako yamo hatarini. Huyu mfalme wa wafalme, yeye tayari fimbo yake imenyoshwa na yeye ha withdraw, iko pale pale, ya kwamba wewe sasa na mimi ndio tuna majukumu ya kuweza kufikia na kuguza. Yeye si ati utaingia anyoshe, tayari imekwisha kunyoshwa kwa neema yake Bwana. Watu wa Mungu, usiku wa manane si ati ni usiku sana. Wakati mwingine mchungaji ama ni watu ambao watu mbalimbali kuwapigia simu masaa 6 ya usiku, hiyo ni usiku sana, ni kama kusumbua. Lakini mfalme wa wafalme ameahidi ya kwamba kwa wakati wote tunaweza kumaccess. Unajua mchana wakati mwingine tunakuwa busy, simu inaweza kulia ukaona kweli unapigiwa, lakini hauwezi kuchukua kwa sababu ya mambo ambayo maybe unafanya huko kwenye mkutano. Lakini mfalme wa wafalme ya kwamba hata wakati huo wa masaa saa 7 yeye hayuko busy, na jioni si kwamba amechoka. Watu wa Mungu, tuna access. Msalaba wa Yesu Kristo umetupatia access katika uwepo wa Bwana. Kwa hivyo wakati huu ambapo tuna mambo ambayo yametuzingira, hebu tuende katika uwepo wa Bwana, tumlilie huyu Mungu aweze kutukomboa, na ataweza kutuponya, ataweza kuregesha na kurekebisha uchumi wetu, ataweza kubariki maisha, ataweza kutulinda. Mungu akubariki sana kwa sababu ya nafasi ambayo umenipatia na kuweza kunisikiza. Nitaomba tu ombi fupi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mtazamaji wangu naomba ukambariki, ukamlinde na ukamuonekania wakati.
Tu hata maombi yake ukapate kujibu anapo access uwepo wako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.